Maandalizi mpaka dakika hii tunapenda kusema kwamba mpaka sasa hivi kila kitu kiko vizuri. Tumepata maelekezo mazuri kutoka kwa walimu wetu, kila kitu kiko sawa, wachezaji wote tuko katika afya nzuri. Kilichobaki tu ni kwenda kutimiza wajibu katika mchezo wa kesho kutwa.
Umeshacheza michezo ya namna hii ama umeshacheza against Yanga ukiwa na Azam, ukiwa na Simba, lakini pia mengine umekuwepo Yanga ukicheza katika michezo mikubwa kama hii. Pressure yake ikoje na unahisi ugumu huo unatokea wapi?
Michezo ni ile ile tu, tofauti kwamba ni jina tu kwamba tunacheza na Yanga. Kwa hiyo mimi nafikiri mpira ndio ule ule tu. Kikubwa ni kushirikiana wote kwa pamoja yale ambayo wametufundisha walimu wetu kwenda kuyatimiza katika mchezo wa kesho kutwa.
Shifting of position, unapobadilishwa position na mwalimu, wewe kwako inakuwa vigumu ama?
Hainiwi vigumu kwa sababu mchezaji siku zote unapojiamini, nafasi yote ambayo mwalimu atakupanga huna budi kuitekeleza kwa sababu walimu ndo wanaona kila kitu. Kwa sababu walimu ndo wanaona kila kitu. Mwalimu anapokuambia nataka ucheze sehemu fulani, akikutrain kwa ajili ya nafasi hiyo, basi akiona kweli una kitu ambacho utakwenda kukisaidia katika mchezo hiyo siku, basi kama yeye alishapitisha hiyo na amekutrain na wewe mwenyewe umeona uko comfortable alivyokutrain, basi huna budi kwenda kuitekeleza.
Kusaka taji la ligi kuu kumekuwa kuna ugumu wake. Mwanzo wenu kama 50-50 hivi katika michezo sita, mmeshinda miwili, mmetoka sare miwili, mmepoteza miwili. Na ona mwelekeo upi kuelekea kulitoa taji?
Mwelekeo bado ni mzuri kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi bado tumecheza mechi chache, bado mechi ziko nyingi mbeleni. Bado uzuri wa ligi hii ni kwamba unaweza ukawa katika position mbaya, lakini unaposhinda tu mchezo mmoja, michezo miwili, basi unasogea katika position nzuri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi so far tuko katika sehemu nzuri. Tunachokiomba tu Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kushinda michezo yetu ambayo iko mbele yetu.
Tumalize na katika timu zote tatu ambazo umepita hizi za juu katika ligi kuu, ni timu ipi ambapo ilikuwa kama nyepesi hivi kulisaka taji? Ki kaunti Azam, ki kaunti Simba, ki kaunti Yanga, wapi kama ilikuwa ligi inakuwa nyepesi?
Hamna sehemu ambayo niliona kwamba ligi ilikuwa nyepesi. Kila sehemu ligi ilikuwa ni ngumu kwa sababu kila timu inataka kulipata taji. Kwa hiyo sioni kama kuna timu ambayo nilipita alafu nikaona kabisa kwamba kuna mtelezo kwamba kila mechi tulikuwa tunashinda tu, yani kwamba kila mechi ilikuwa rahisi. Hapana, mechi ilikuwa ngumu, kila mechi ilikuwa ngumu kulisaka taji.
Katika eneo lako la ulinzi, mchezaji gani unahisi wa kuchungwa kwenye timu pinzani kuelekea mchezo unaofuata?
Siwezi kusema kwamba ni mchezaji fulani kwa sababu siwezi kujua nani atakaye kwenda kuanza katika mchezo huo. Kwa hiyo mimi nafikiri wachezaji wote ni wa kuchungwa tu. Yoyote atakayeanza basi huyo ndo atakuwa wa kuchungwa.
Bwana.